Sijui nani huyo kajichanganya kanitumia hela mchana yote hii. Ngoja sana mimi nimkomeshe. Na betia yote 500,000 nanitumia siku juni juni. Ngoja nibetie yote sasa hivi nisicheleweshe mambo mimi. Pankitia mkeka wangu wa 500,000. Panjua milioni 50, milioni 100 hapa sikosi hapa. Yaani mkomeshe mimi sina hela. Kanisaidia sana. Sasa hapa leo mwindi achomoki. Shatia 500,000 yangu, sitaki masiala kabisa sasa hivi. Sitaki masiala ya masuala ya kubeti. Wala zangu. Raha tu. Ah. Oya we nani? We kiedu we.
Umenijuaje?
Nilijua tu, nilijua kwa harufu yako kwamba. Si uogagi.
Acha ujinga bana.
Eh.
Sasa sikia. Nimetoka kuongea na mama hapa sasa hivi. Ameniambia kwamba amekutumia 500,000 uipeleke vikoba. Tena sasa hivi kabla saa 12. Vikoba.
Yaani 500,000 kanitumia mimi au wewe? Kwa sababu hapa subiri kwanza. Hapa kuna mtu kajichanganya kanitumia 500,000. So unajua mimi mdogo wako tena mzee wako kaeka mikeka nikabetia yote. Sitaka masiala hata kidogo. Kwa hivyo naambia mama sijui kanitumia 500,000 sasa.
Hiyo hela ya mama amekutumia ya kikoba, angalia vizuri, acha ujinga Salma Amri. Si hiyo ah. Yaani una yaani kuna hata akili ya wana.
Sasa kwa mama asinipigie mwenyewe.
Sasa unataka vichukuliwe vitu pale nyumbani ah? Ah, yani mtoto bure kweli huyo.
Sasa kwani mama asiniambie mimi mwenyewe? Amela nishabetia yote 500,000 yote nimebetia.
Sasa shida ilikuwa kula ujala unabeti haya. Yaani bora hata ungeniambia umenunua kitu cha maana unabetia.
Ah. Huu ndio ugumu wa maisha ukaka. Sasa ningefanya nini kama tu nibetie yote?
Yaani.